Wameendelea kutuvumilia. Ninachotambua ni kwamba ukiona mikutano inaisha na mvua inanyesha ni umwagaji wa Roho Mtakatifu, kwamba tayari ni mbaraka ambao Mungu ametupatia na tayari watu wanatumwa kazini, asiyelima akalime. Jamani, simseme amina. Yaani mikutano imeisha, kwa hiyo huna kizuizi hapo na kutangazia kwenda kufanya kazi kama ambavyo Mungu amefanya kazi. Sasa ninaomba nijibu swali hili, swali ambalo limeulizwa na wasikilizaji wetu, kwamba usitoke kwenye viwanja hivi kabla hujajibu. Je, uvaaji wa hereni, pete ni dhambi, ni kosa? Kuna anayeweza kutusaidia majibu? Maana mimi message iliingia mchana hapa, sijalifanyia kazi sana, lakini kama ninavyofahamu Biblia ina mafungu yasiyopungua 66, sio kidogo. Ila jioni ya leo nitasomea fungu moja tu, hilo litakuwa limebeba vitu vingi ambavyo vitakuwa msaada kwako. Kitabu cha Isaya sura ya 3. Isaya sura ya 3 na mstari wa 16 mpaka hapo nitakaposema basi. Naomba ili jibu la yule aliyeuliza swali Biblia ijibu. Kwa hiyo naomba msomaji wangu unisaidie ili tu Biblia ijibu swali la msikilizaji, tusitoke kwenye viwanja hivi bila kumpa majibu kwamba Biblia inasemaje. Karibu sana kama tutakuwa tuko pamoja kufuatilia na kusikia swali hili na jibu lako ambalo Biblia itajibu. Karibu sana Isaya 3 mstari wa 16, anzia pale mpaka atakapokuambia tulia.
Bwana akasema tena,
Bwana, sasa kwa nini anasema Bwana akasema tena? Ina maana mwanzo wa sura hiyo kuna maelekezo yametolewa, kuna maonyo yametolewa. Sasa yalipotolewa anasema tena kwa namna nyingine. Akasemaje tena?
kwa sababu binti za Sayuni
Kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa
na kuenenda na shingo zilizonyooshwa
na macho ya kutamani,
na macho ya kutamani,
wakienenda kwa hatua za madaha
wakienenda kwa hatua za madaha
na kuliza njuga
na kuliza njuga kwa miguu yao.
kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni
kwa pele za utosini,
kwa pele za utosini.
na Bwana ataifunua aibu yao.
Bwana ataifunua aibu yao.
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wao,
wa njuga zao
uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za, soma vizuri kaka, pete za nini?
na kaya zao na pete zao na pete za masikioni,
Za masikioni, na vikuku na mataji na taji zao na dusumali.
na vikuku na taji na taji zao na dusumali
Hata vingine nikiwaeleza hapa muda utakuwa umeenda. Na dusumali
na marufu na vitambi na vibweta vya marashi
na mafurungu na vitambi na vibweta, vibweta vya marashi, yani ile dressing table ile pale nyumbani kwako.
na matalasimu
Tulia kidogo. Ile dressing table pale nyumbani ambako ina kila aina ya vikokocho. Ukiangalia hakuna mafuta yasiyoko pale. Kuna lipstick, si konokono, kuna sio nini, kuna na nini, vyote viko pale. Unashika hiki, kuna poda, kuna wanja, kuna hiki, kuna hiki, vyote viko pale. Bwana anaahidi ya kwamba siku hiyo ataviondoa hivyo. Ehe,
na matalasimu Na pete za azama,
matalasimu, na pete na azama,
na mavazi ya sikukuu,
na mavazi ya sikukuu, na debwani, na shali, na vifuko vidogo, na vioo vidogo.
na debwani, na shali, na vifuko, na vioo vidogo,
Ile kuna mmoja alimwona akiwa na kifuko chake hapa, ameondoka nacho muda fulani hapo. Nilikuwa na yaani kuna mmoja alimwona kale kabegi kale kafuko kale ambako ni kipima joto kako namna hii, hakatoki humu. Kila saa mama akipita yuko humu, yaani bega limepanda juu, halitaki kushuka. Jamani akina mama nao poleni. Kwa hiyo na humo ndani mwenye hicho kifuko kuna kichana kidogo, kitana, saa zote tu analazia nywele. Hata maombi yakiendelea anasema hicho ni kiburi, nitaziondoa. Ehe.
na kitani nzuri,
Na kitani hicho nilichoambia, kitani nzuri hiyo atakiondoa, na vilemba na mataji, hata itakuwa
na vilemba, na utaji, hata itakuwa
badala ya nini?
badala ya manukato mazuri utakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele,
Badala ya manukato mazuri uvundo. Ehe. Badala ya mshipi kitu gani? Kamba. Kizibau zilizosukwa vizuri. Halo, soma vizuri. Badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Halo, soma, maana si kasema umetekewa. Nakusikiliza.
Naomba nianze 23.
Anza 23 ili watu wasikilize wenyewe waliouliza swali.
Na vioo vidogo, kitani kizuri, na vilemba, na utaji,
Vioo vidogo, kitani kizuri, na vilemba na utaji,
hata itakuwa
hata itakuwa
badala ya manukato mazuri
badala ya manukato mazuri takuwa uvundo.
kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kizibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto.
Ndio kamba. Kitu gani? Ehe. Kisibau. Ehe. Ya kigunia. Ehe. Na kutiwa alama mwilini kwa moto.
Badala ya uzuri watu wako waume
Badala ya uzuri, watu wako waume wataanguka kwa upanga,
wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani,
na mashujaa wako
na
wataanguka vitani. Tulia. Bwana ataziondoa pete, ataondoa hereni, ataondoa vile mafurungu, vile vibanio vyote ataviondoa, kwa sababu binti ya Sayuni wana kiburi. Wale wanaoliza njuga miguuni, wanavyoshaa mpaka shanga, si shanga, aina za shanga kwenye miguu, wanaovaa shanga kiunoni, chachandu. Wangapi wanafahamu chachandu? Mbona mnakuwa pole, hamjui chachandu? Wanaovaa chachandu wamevaa kabisa rangi kama 20 kidogo. Yaani amevaa hizo zote zitaondolewa kwa sababu ya kiburi. Nasikia kwambie, kama yeye anayovaa, unajua kuna watu ambao wanavaa, hawavai kwa sababu tu amependa, ni maagizo ya hao marafiki zao. Yaani hata mume mwenyewe hataki. Nilihubiri mahali fulani, nilipohubiri mmoja aliyenikimbilia akaniambia, "Pastor, wewe ni mchawi, umeniona?" Kaambia, nimekuonaje? Asema, hapa nilipo nimevaa shanga, sikujua ni kosa, ila niliona kwa rafiki yangu. Hata mume wangu mwenyewe hapendi, ananichukia. Lakini nikitoka kwenda safarini, nikitoka kwenda mjini nazivaa, ila hataki. Na huyo ni muumini na analijua kanisa. Kwa nikagundua tu ya kwamba wako watu tunaoabudu lakini tusiojua vitu. Na hata wale wanaovaa hizi zinatoje hizi? Zinatoje zile nini? Nini? Kuna jina lake mimi silijui linatoje zile? Eh? Nini? Acha bangili, kuna hivi ya siku hizi. Kacha sijui mimi mtajua wenye sijui culture sijui nini. Wote ni kosa. Wengi wanasema ni urembo. Hauna urembo wa namna hiyo. Biblia anasema ni kiburi cha watu wa Sayuni. Na anavaa anasema kama vile saa.
Kama ni saa, vaa saa uone umevaa saa. Na anavaa za kila aina. Sasa wataanza kuniambia mbona Wamasai wamefanya hivi? Tunakwenda kwenye tamaduni zao na tumeanza kufundisha, wengi wameelewa, wameamua kuacha. Hata wengi wanaotoboa masikio leo hawafanyi hivyo. Hata wale wanaounguzwa siku hizi hawapo. Kwa nini? Wamemwelewa Yesu aliye kisima cha maji aliyo hai. Haleluya. Sasa hilo ndilo changamoto leo. Sasa ndilo watu wanataka kuingia. Hivi mimi nikiwa kanisani itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo. Kanisa ni mji wa makimbilio. Lakini mji wa makimbilio unataka kila anayeingia aifahamu Biblia kweli kweli. Yaani swali ambalo nilikuwa naendelea kulijibu. Na nilisema huko mafungu yasiyopungua 66. Kwa maana kwamba nikianza hili sitaeleza somo la jioni ya leo dakika chache zinazokuja hali ya hewa hii mnavyoiona. Lakini ukweli ndio huo. Achana hiyo vitu, haitakusaidia chochote. Kama una shanga zako hapa, ukitoka zikate tu afu unyanyuke ishia zako. Ziache tu kwenye viwanja vya kanisa. Ziache. Au ukiingia kule kwenye kule maliwato, nenda ziache tu hapo, achana navyo, havisaidii. Na usije ukadanganyika eti kwamba ukivaa zile zinaongeza hamu ya tendo la ndoa. Ni upagani. Hamu ni kwenye akili. Kama akili haipo, zivae hata kama 60 kwenye kiuno. Kama mnagombana, zivae hata 60 kwenye kiuno, uone zitasaidia chochote. Mnajidanganya tu bure. Au nawatukana? Nawatukana. Wanaonielewa wapunge mkono. Sasa unadanganyika. Imekaa akili. Akili ikielewa, yani ukitengenezewa mazingira ya kwamba tayari mazingira yangu ni haya. Wewe uko kwenye mkutano unatabasamu tu mwenyewe. Jumbe ndogo ndogo zinakuja. Jumbe ndogo ndogo zinakuja. Sasa mama fulani leo tumekula pendeza watoto kwenye kufunga effort. Maana mimi kwa sijala tangu juzi, kwa sijala pendeza watoto, lakini leo nimekula angalau mbwa amepita. Kwa hiyo leo angalau na wazawaza. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unawaza ufanyeje? Nini cha kufanya? Sasa muda huo ni akili. Lakini hata unajivalia si nini kwenye mkono, si kweli. Na watu wafika mahali wanatoboa, wanaume kabisa. Nimeona jamaa mmoja msomi amestaafu mwalimu mwaya. Yaani jamaa lina akili, jamaa lenye akili eti inapita mwaya. Ni ambio jamaa mwalimu vipi? Nilipomfuatilia kumbe amegeuka huko jamaa. Si mmeelewa? Kwani lazima muone, kwani lazima niseme? Walionielewa punge mkono. Yaani watu wamechanganyikiwa leo, na ndio maana serikali inapiga vita habari ya ushoga. Na umeingia leo watu. Yaani kila mmoja tu anakwenda vidole vidole kwa namna hii tu. Unajua jamani mwaya, si nini? Huyu jamaa vipi? Lini anapotezea vidole kama ncha tu? Alafu sasa hiyo ni shemasi. Na yuko ndani ya kanisa. Tokeni kati yao mkatengwe. Haleluya.
Amina.
Biblia haijakataa, imeeleza wazi. Na ndio unajua haya ndio maonyo ya mwisho mwisho haya. Na yanawapa maonyo ya mwisho wakati mvua inanyesha, ili ukitoka hapa akili iwe imetulia. Hamna joto kwamba utalala saa ngapi hapo? Utalala mfano uanze kulala saa ngapi hapo? Utalala utaanzaje? Maana unaogopa kumwagiwa na maji. Ulala, hebu lala nione. Napenda Biblia. Yaani Biblia iko vizuri. Nenda kaangalie nini unakifanya, nini unavyovaa. Na Biblia imesema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu wa nani? Wa Bwana.
Wa Mungu.
Ndicho anachotaka. Na sikutaka kufundisha masomo. Maana alikuwa na muda wa kufundisha masomo ya mavazi, lakini muda ni mdogo. Namna watu wanavyovaa, mwenendo wa Mkristo, anatembeaje, anakulaje, mambo yake yanakaaje, hasijafundisha hilo. Na ndio maana nimewasema kwamba mwezi wa 5 angalau tuendelee tena. Yaani leo tunaahirisha tu, hatufungi mkutano. Tunaahirisha tu kidogo tukapumzike. Tukafanyie kazi ile juisi ya miwa, kula ile miwa ili tupunguze UTI angalau yani miwa ati miwa mua 300, lakini mnahangaika, hey, jamani UTI inaniua. Kale miwa daktari ametufundisha. Simseme amina. Sasa Hayo ndiyo ambayo tunakwenda. Nikafikiria kufundisha habari ya mwenendo. Uone watu wanavyovaa. Unavaaje leo? Unaendaje ibadani? Unaendaje kwenye jamii? Jamii wanakuonaje? Vile unavyotembea, vinguo vifupi vya namna yake, ukikaa unafunikia na kakitambaa, ni kukosa akili. Yaani kabisa una kitenge tena vitatu, una kitambaa kizuri meta 3, lakini eti unakwenda kushona kinguo cha mtoto. Kila ukikaa unavuta, kila ukikaa unavuta, wakati akivutiki. Yaani ameshona kimeshia namna hii, anakaa tu anavuta. Sasa unavuta hakina mahali pa kwenda, ulishona mwenyewe. Kila akinama anashikilia hivi. Adhabu yote ya nini? Simliona angalau jamani, simliona wahubiri wangu walivyokuwa wamependezea. Ni vile wako mbali, na baadaye nitapiga picha nao hapa. Haleluya. Mpendezea, wamekaa vizuri. Kiinjili. Wainjilisti, na nitawahamishia kituo kingine. Jamani, semeni amina, acheni wivu.
Amina.
Kwa hiyo haya ni baadhi ya maswali ambayo nimependa niyajibu. Moja tu ile, maana ni mengi ambayo ningelijibu. Nimependa kueleza hili ili wewe unayefanya hivyo uanze kupunguza, uanze kumwambia Yesu azibe sikio lile lililotobolewa, uanze ile pua iliyotobolewa. Juzi niliwaambia kama pua imetobolewa tayari amepunguza nani moja. Najua niliwaambia hizi nywele zilizoko ndani ya pua hapa zimeweka ile kuchuja vumbi lisiingie. Kama lisinge kuwepo hapa ingeingia vumbi moja kwa moja mpaka ndani, mapafu yangekuwa na shida. Sitaki sema mambo ya kiafya, daktari akanikosoa. Maana sitaki nikosolewe. Yaani mkutano umeisha afu nakosolewa na daktari. Lakini hizi Mungu ameziweka kwa makusudi. Makusudi yake hasa kuna wanaozinyoa pua yote nyeupe. Usipunguze, ziache. Hata kama zina mvi zinatengenezwa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Nafikiri mwenye swali ambaye aliuliza japokuwa simjui, yeye alituma tu kwa namba ile niliyowapatia. Nafikiri mahali alipo kama amenisikiliza, amenielewa na anakwenda kulifanyia kazi. Basi muda mfupi katika jioni ya leo, nitumie dakika kama 10 tu hivi tuahirishe vipindi vyetu vya jioni ya leo ili walio wanaoenda mbali waende. Lakini kwa sababu nimeshagawanya haya masomo kwa baadhi ya watu, kama hakupata wote, kila aliyepata atapitia stationary, aende akatoa photocopy, aanze kuyapitia yeye mwenyewe moja baada ya jingine, yeye atapata mbaraka mkubwa. Jioni ya leo, mji ulio tamanio la wengi. Mji ulio tamanio la wengi. Yesu anapozungumza habari ya lile jiji aliloliandaa, yeye alipotoka duniani aliondoka akaenda mbinguni. Kilichompeleka mbinguni ni nini yeye? Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 2, kilichompeleka mbinguni ni nini? Tuone kazi aliyokwenda kuifanya. Naomba unisaidie dakika chache. Sitatumia muda mwingi sana, maana muda wa jioni unakaribia. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 2. Biblia inasemaje?
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo
mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
ningaliwaambia, maana anaenda kuandalia mahali. Balizi la 3.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribisheni kwangu,
na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yeye Yesu anaahidi. Alichofanya, alienda kutuandalia makao, aliendelea kutuandalia mji, jiji ambalo halina misiba, jiji ambalo halina chuki, jiji ambalo waimbaji wameimba halina makaburi, jiji ambalo halina ugomvi, jiji ambalo halina walevi, jiji ambalo hawataingia watu wa hivi hivi. Yeye amekwenda kutuandalia. Na ndio maana Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 12 hadi 13, fuatilia pamoja nami. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13. Biblia inataja kitu gani hapo? Karibu msomaji.
Mkitazamia hata ile siku ile ya Mungu,
Tukitazamia hata ije ile siku ya nani?
ije ile siku ya Mungu, na kuhimiza Na kuihimiza, ambayo katika hiyo
Ya Mungu. Na kuihimiza, ambayo katika hiyo
mbingu zilifunuliwa
mbingu zilifunuliwa.
zikiutangua na viumbe vya asili.
Rudia, pasome vizuri.
Mbingu zilifunuliwa
Ndio.
zikiutangua na viumbe vya asili vitateketea
Vitateketea,
na kuyeyuka.
Vitateketea na kuyeyuka.
Lakini kama
Lakini kama ilivyo ahadi yake, tunaitazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Semeni amina.
Amina.
Unajua alikuwa anataka tu asome angalau msikie, maana nikisema mimi hapa mtasema aliongea tu mwenyewe. Nataka usikie Biblia inachosema. Siku inakuja ndio tunayesubiria, na inapokuja inakwenda kututengenezea mazingira ya kuishi milele zote. Kwa mimi na wewe lazima fika mahali uone kwamba ninafanyaje kujiandaa kuingia na ule mji. Lakini hebu tuone Ufunuo sura 21 mstari wa 4, watakaoingia ndani ile jiji watafanyaje? Je, waliokutana na changamoto duniani, Bwana anachoahidi ni nini? Msomaji wangu,
Ufunuo
21 fungu la 4
21 mstari wa 4, Biblia Naye atafuta kila chozi, katika macho yao, wala sauti haitakuwepo tena,
anasemaje? Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti, not sauti, haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
wala mauti wala maombolezo, wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mauti, maombolezo, kilio, saa itafika wale waliougua muda mrefu, walioteseka, waliokatwa miguu, lakini baadaye walikufa, hao maombolezo yote yatakwisha. Yeye Yesu mwenyewe atafuta kila chozi katika macho yao. Isaya sura 65 mstari wa 17, Biblia inasemaje? Isaya 65 mstari wa 17.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya,
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya,
na mambo ya kwanza hayatakumbukwa tena,
na mambo ya kwanza hayatakumbukwa tena,
wala hayataingia moyoni, hayatakumbukwa
wala hayatakumbukwa,
wala hayataingia moyoni,
wala hayataingia moyoni. Yeye anaahidi sana, sema na anaumba nchi mpya, mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Waliokufa, waliolia, waliofanya nini, hayo mambo hayatakumbukwa, hayatakumbukwa. Kitabu kile cha Isaya sura ya 11 mstari wa 6 hadi wa 9, Biblia inasemaje? Na tatu yasome kwa haraka ya mafungu, sitaeleza sana, lakini uelewe namna ambavyo unakuja mji ambao sio kawaida, mji ambao wengi wameutamani. Isaya sura ya 11 mstari wa 6 hadi wa 9, Biblia inasemaje?
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo,
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo,
na chui atalala pamoja na mwana mbuzi,
na chui atalala pamoja na mwana mbuzi,
ndama na mwana simba.
Ndama na mwana simba, hao watakaa pamoja katika ile nchi. Yaani wewe na mimi kama tutakuwa washindi, tukifika mbinguni, mbwa mwitu atakaa pamoja na chui. Yaani kama vile unasema watoto wadogo watacheza kwenye mashimo ya nyoka, watacheza na simba, wala hawatawadhuru. Leo dhambi imeleta uadui, na ndio maana kama tukienda kwenye Isaya sura ile ya 35 mstari wa kwanza anasema, nyika na mahali palipo ukiwa pata furahi, pata furahi. Lakini soma fungu la 7 anasemaje katika Isaya 35 mstari wa 7?
Isaya 35 mstari wa 7.
Isaya 35 mstari wa 7, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
35
mstari wa 7, Biblia inasemaje?
Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi Yenye kiu itakuwa chemchemi za maji.
Na fungu la 8 hapo.
Fungu la 8. Na hapo
Hapo patakuwa na njia.
patakuwa njia kuu, na njia
Ndiyo. Nenda taratibu. Hapo kuna koma. Hapo patakuwa na njia. Alafu na njia.
patakuwa na njia kuu, na njia
Na njia.
nayo itaitwa
Nayo itaitwa njia
njia ya utakatifu.
ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake,
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao
kwa ajili ya watu wasio safi, hao wasafirio,
wasafirio, wajapokuwa wajinga
wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo.
hawatapotea katika njia hiyo.
Hao watu hao, njia, kutakuwa na njia na njia kuu. Hao wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapita katika njia hiyo. Yesu ametuahidi, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia, uzuri wa Lebanoni utaonekana. Na anasema patazalia na ua la waridi litakuwa ndani yake. Ua la waridi. Sikia nikwambie, Biblia inavyoeleza uzuri wa ule mji, unaeleza namna ambavyo wewe na mimi wapaswa kusimama pale na kuishi pale. Isaya 65 mstari ule wa 10 na wa 21 na 24. Isaya 65 mstari wa 21 na 24.
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake,
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake,
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake,
hawatapanda akala mtu mwingine.
hawatapanda akala mtu mwingine.
Maana kama siku
Maana kama ilivyo siku za mti, ndivyo
za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
za watu wangu. Tulia. Siku za mti ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu. Hey. Hata jenga mwingine akakaa. Sasa nisikilize vizuri rafiki yangu, wewe ambaye umepanga kama mimi ambaye nimepanga pale kule, tukienda katika nchi mpya, hapa ni nchi mpya, maana mbinguni hilo halipo. Katika nchi mpya tutajenga, tutalima bustani, lakini hakuna atakayejenga mwingine akakaa. Sasa kama uko duniani hujaanza kujenga hata kibanda cha miti, jenga kule, huendi. Hakuna atakaye kujengea, hamna kibarua kule. Hamna kibarua, mnaniangalia, hamna kibarua kule. Jenga mama. Jenga. Kuwa na uzoefu wa kujenga hapa. Kuwa uzoefu wa kujenga hapa. Kuwa na uzoefu wa kwenda shamba kulima. Maana Biblia imesema kule ukienda lazima mtu afanye kazi. Hakuna atakaye kwenda ambaye hafanyi kazi. Na ndio maana nakwambia fanya kazi siku 6. Sasa Biblia inasema fanya kazi siku 6 afu wewe ufanye. Mvua ndio hii imenyesha. Utasema hamna mvua. Nitakushangaa mtu wa Maramba, unao unanisikiliza, eti hamna mvua. Afu nalima kiroboeka. Na watazama. Hebu anasema watakao lima safari hii, hebu nione. Basi usinyoshe mkono, usinyoshe mkono. Nataka kuambia fanya kazi. Biblia inasema hatafanya kazi nyingine. Ukijenga unaingia mwenyewe. Sasa una uwezo wa kujenga hapa duniani. Ng'ang'ana ujenge, kuwa na kibanda kako mwenyewe, kuwa na kaploti kako mwenyewe. Hilo nalitangaza na nalipigia debe. Ni kweli utakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini utakaa mpaka lini? Kuwa na kwako bwana, hata kamiti. Hata kamiti. Wananitazama sema mchungaji naye huyu. Na wasengenye hao. Sinasema ukweli. Yani panga kwa muda mfupi, lakini andaa kwa muda mrefu, uwe na kitu chako. Na usione kwamba eti mimi hapa nilipo na mpaka niwe na jumba la nguvu. Anzia kwako ili angalau upate uchungu ukiwa pale kwako.
Uone, upite kwa nyumba za wenzako, uone walivyojenga na uone hivi mbona hapa fanani na kwangu, uende ukabadilishe. Na nimekwambia kama unataka kujenga na wewe hauna fedha, pesa unayo, kila ukienda kibarua ukipata 10,000, tenga matofali yako mawili, kanunua matofali yako mawili 2,000. Kila ukienda kwenye kibarua matofali mawili leta pale nyumbani ulipopanga, weka mawili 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 mawili. Ukienda mpaka mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, matofali yamejaa hivi. Siku ambayo umepata chakula kipo nyumbani, umepata 10,000, nunua matofali 10 yaweke hapo. Kwani hujengi? Na ukijenga nyumba ya miti na kushangaa. Na kushangaa kabisa. Yaani uvae vizuri alafu jenge nyumba ya miti. Ila kwa kuanzia kama huna jenga, hapana, anza na tofali moja. Tofali moja 1,000. 1,000 tofali. Unaweza kusema kamchungaji kanaringa, siringi, nimekuja kubadilisha mazingira, kubadilisha taswira ya watu wakae mahali pazuri ili wamtukuze Bwana. Haleluya. Ili hata malaika watafute mahali pa kufanya kituo. Maana Biblia inasema katika Zaburi 34 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wa mchana kufanya nini? Na kuwaokoa. Sasa lazima akutembelee. Mmoja akasema sasa mchungaji, kama hayo ndivyo hivi tufanyeje sisi? Ufanya, una uwezo wa kufanya, pambana. Wenyeji hawana mashamba ya kutosha, omba. Nenda kalime. Mashamba yanatolewa bure huko wapi? Nenda kachukue. Sasa ushindwe kulipa eti kashamba ka shilingi 25,000, 50,000, ushindwe kwenda, sema huku ni kijijini sana siendi. Walioanza kijijini leo wasingeanza wa kwanza hapa, tusingekuwa leo hapa ni mjini. Na anasema uongo jamani? Si walianza wengine kukiwa ni porini? Na si alianza mtu mmoja hapa, alianza mmoja, akaja wa pili akisema kuna mtu, akaja wa tatu, mwisho tumejazana hapa. Kwa vijiji vimejaa vyenye maeneo, nenda kapambane kachukua na uwe hapo. Wao wanataka tu mjini wakati una nguvu ya mjini. Pale fulani akasema uratimie mie na kimambo thiki dima. Yaani wanasema mimi mimi mimi, lakini kesi huwezi. Kwa utafanya mazuri sawa, ndio, lakini anza na kidogo. Na ukitoka pale kwako kwenye nyumba yako unasema mimi ndiye baba mwenye nyumba. Hata kama nyumba ya makuti ya majani, mimi ndiye baba mwenye nyumba. Hakuna kitu kibaya kama kudaiwa kodi. Yaani kila ukisikia ndio baba mmoja wa kule kwetu, ikifika saa 11, ikibakia tu, yani tarehe ikifika tarehe 25, 28, baba anapita huko anasema, "Hey, fulani humo ndani, umebakiza siku 3 umalizie kodi." Sasa 11 kuna mke wako hapo ndio unamuuliza habari za usiku, una habari za usiku unaambiwa sibaki siku 3. Hiyo kichwa itakaa vizuri, habari ya usiku zitaishia hapo hapo kuanza kodi. Na ndio tarehe ya kuzaa mtoto, unaulizwa habari ya usiku, unaambiwa nadaiwa kodi wapi na wapi. Hiyo inakaa utakaa hivi. Mnanielewa watu wa Mungu? Hebu kama nielewa mnipungie mkono. Hautanielewa sana, lakini utanielewa ninayozungumza. Kwa hiyo tayari mnatengeneza mazingira. Wewe ambaye uko hapa, pambana na Mungu, pambana na kazi, maana tunapoenda kule katika nchi mpya hakuna atakayekaa bila hilo. Sasa kitabu kile cha Ufunuo 21 mstari wa 10, tunataka kuangalia ile jiji la Yerusalemu, ule mji mtakatifu ambao Bwana ametuandalia, ambao anataka mimi na wewe twende. Na kazi ya kazi. Kazi ni ya muhimu. Kazi ni yaani nikisema kazi ninamaanisha kazi. Piga kazi. Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Karibu Ufunuo 21 mstari ule wa 10 hadi 21.
Akanichukua katika roho
Kanichukua katika roho
mpaka mlima mkubwa mrefu,
mpaka mlima mkubwa mrefu,
akanionyesha ule mji mtakatifu
akanionyesha ule mji mtakatifu
Yerusalemu ukishuka
Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu,
Endelea.
Na
Wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani, chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri. Lakini hiyo ulikuwa na kuta, ukuta mkubwa mrefu, na kupa uzuri wa lile jiji, ramani ya ule mji.
Namna ambavyo wewe na mimi tutaingia. Alipotazama uzuri wa ule mji, ule mzuri, ule mlango wenye milango 12, na katika ile milango kuna malaika 12, malaika 12, na majina yameandikwa, ambayo majina ya kila kabila 12 za wana wa Israeli.
12,
Kabila 12. Juzi niliwaambia tunakwenda kuona nini tunachokwenda kufanya. Kabila 12, na kila mmoja ataingia kwa mlango wake. Hautaingia kwa mlango wote wa pamoja. Wale wa Rubeni, wale wa Asheri, wale wa Zabuloni, wale wa Naftali watapita kwa mlango wa Naftali. Sasa utaniambia wanapitaje kwa huo mlango? Kama Isakari, anasema wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili ya kujua mema, kutambua nyakati na majira. Kwa wale watakao kuwa na tabia ya Isakari watapita kupitia mlango wa Isakari. Wale watakuwa na tabia ya Zabuloni, ambao tabia ya Zabuloni, sina muda wa kuchambua tabia zao kwamba Zabuloni alikuwaje, Dani alikuwaje, Asheri alikuwaje, sina muda wa kuchambua. Lakini kila tabia ya mmoja, kila hata tabia yangu ya kiherehere kuongea, najua mimi nikiongea wengi hanipendi. Maana mimi sijapinda hivi, mimi nimenyooka. Hasa wale wasionipenda kunyooka kwangu wanakasirika. Maana wengi wamekuzoea kombere, mpambe pambe mtu mpambe. Unampamba mtu ambaye afe asiende mbinguni. Mimi nakwambia kama nakupenda nakupenda kweli. Kama sikupenda kweli mimi sikupendi, rekebisha mambo yako. Nimemaliza. Yaani kabisa. Kwa hizi tabia, yeyote ambaye atakaa vizuri, umekaa na mke wako vizuri, mmepandana vizuri, mnaaminiana sana, unamjali, haumuonei, si inakaaje? Kuna mahali utapita kwa mlango wako. Milango 12 na malaika 12, milango 12 itaingia makabila 12 ya wana wa Israeli. Yale makabila ya Yakobo, watoto wa Yakobo, akina Manase na wengine wote wataingia pale. Fungu la 13, upande wa mashariki milango mingapi? Mitatu.
3,
Na upande wa kaskazini milango mingapi?
3,
Mitatu. Na upande wa kusini milango mingapi?
3,
Mitatu. Na upande wa magharibi milango mingapi? Mitatu.
3,
Na hiyo milango mitatu, ukuta wake tu wa ule jiji ulikuwa na misingi 12. Na katika ile misingi majina 10 na ngapi? Mawili.
12,
Ya wale mitume 10 na ngapi? Na wawili wa mwana kondoo.
12.
Naam, na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na alipopima ule mji ulikuwa ni wa mraba, marefu yake sawa sawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi ulikuwa kama maili 1500. Marefu yake na mapana yake ule mji wa Yerusalemu kwenda juu kwake ni sawa sawa. Huo mji si wa kawaida huo. Naam, akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha binadamu, maana yake cha malaika. Yaani kipimo cha binadamu, yaani cha nani? Cha malaika. Niliwaambia kwamba mwanadamu ni mjumbe. Anaposema malaika ni mjumbe. Hasa kama ni mjumbe, mimi hapa ninamwakilisha malaika. Mimi ni mjumbe. Kwa hiyo ninapopima kipimo changu, ninapima kipimo cha malaika. Kwa hiyo mji ukapimwa kwa sura hiyo. Na ulipopimwa sema na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa na yaspi, madini hayo. Na mji ule ulikuwa na dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Lakini na misingi ya ukuta ule ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Yaani msingi wa kwanza ulikuwa na yaspi, na wa pili yakuti samawi, na ya tatu kalikedoni, na wa nne zumaridi, na wa tano sardoniki, wa sita hakiki, na wa saba krisoliso, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti manjano, na wa 10 krisopraso, wa 11 hiakinso, wa 12 amesisto. Aina za madini zilizopamba milango hii.
Mahali ambapo mimi na wewe tutakapokuwa washindi tutapita. Unajua kwa nini wezi hawataingia kule? Hawataingia kwa sababu wakienda watavunja dhahabu, na ule mji ni wa dhahabu, na wataona haya ni madini, watataka wavunje, waibe, waondoke. Hawataingia kule, wataleta madhara kwenye ule mji. Hawataingia kule. Ule mji si wa kawaida. Ule mji ambao nautamani, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango mmoja ni lulu moja. Naam, njia ya mji ule ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Yaani ukitembea, nilifika hoteli moja, nilipokaa tu hapo papo, letee maziwa, ile kukaa tu nikajiona hapa mpaka kule, nikitazama upande hapa mpaka kule, nikaanza kutetemeka. Nilipoangalia mbele najiona mpaka kule, nikasema he, hii nayo ni. Nilipoangalia nyuma, he, mpaka kule, nikasema hapa ni wapi? Unajua nilichanganyikiwa. Yaani eti nashika kikombe, naona watu wote msururu wameshika kikombe wanaofanana na mimi. Nilipoangalia huku wote, nilipoangalia huku nyuma wote. Lakini haikutosha, nikaondoka, nikaenda toilet. Ile ya kufika kusimama tu, ili niguse tu hapa, maji yanamwagika. Akasema huyu anayemwaga maji hapa ni nani? Wakati hata sijafungua nani, tayari maji yanamwagika. Basi ni ushamba shamba wangu nikaendelea. Nikasema basi ngoja niendelee, nikaendelea. Nilipomaliza nikaona kuna kitu kimeandikwa hapo. Niliponyosha mkono naona mkono unapuliziwa, unafutwa maji. Nikachelewa chelewa kule chooni kushamba shamba na shangaa. Kama tu kwenye dunia hii kuna vitu nimevishangaa, je, kwenye hilo jiji tunaloliendea? Ndio maana kupa mazoezi mapema, utambue kule mahali unapoenda si mahali pa hivi hivi. Jamani, yani ushamba nao ni kitu eh. Unajua mkasemaje? Nikafika mahali nikasema hapa tayari. Sasa nikafika mahali nikasema sasa na hapo na hapo, hebu ngoja niende. Nililipia kweli 50,000 usiku. Nilipia 50,000 kulala. Nikaangalia vitu vya humu ndani vyote. Kile natembea, yani hata muda wa kulala huna, unaendelea kuchunguza. Kuchunguza na hiki kikoje, na una ushamba wangu hiki kikoje. Sasa ndani ya lile jiji Bwana aliyotuandalia ameandaa vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo tunaviona leo. Yaani vile vinavyoonekana leo ndani ya ile jiji imeandaliwa. Na ndio maana anasema walioandaa pale, ule mji ulioandaliwa umewekwa tayari, na kama bibi harusi aliyekuja kupamba kwa mumewe, na kila mlango unaoingia una lulu moja, ni kioo kiangavu kinang'aa. Sasa wewe unampiga mke wako, unamnyanyasa mke wako, afu nafikiri utaingia kule ukafanye nini? Kule hatutaki ugomvi kule. Tunataka ndoa iliyokaa vizuri. Ukiingia kule, maana akili zako haziko vizuri, utaanza kuwatongoza malaika kama wewe ni mzizi. Kwa hiyo uende kufanya nini kule watongoze malaika? Maana utaona malaika warembo, unasema hey, dali baby. Sasa wewe unamuita malaika baby, rudi zako huko, hapa hawaingiagi. Ndio maana hawataenda kule. Wakafanya nini kule? Wanaishia duniani. Na ndio maana mafungu tunayoendelea nayo hapa, fungu lile la nami sikuona hekalu ndani yake. Yohana anaangalia uzuri wa Yerusalemu, sikuona uzuri ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu. Semeni amina. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
28, naomba nisome 25. Na milango yake haitafungwa kamwe. Wakati wewe leo na makomeo ya kutosha, una mbwa mkali umeweka na ukiangalia mbwa mkali sio anayewekwa mbwa mkali ni mwizi au ni mke ndiye anayelindwa au nani, mimi sijui. Unajua hata mimi zamani nilifugaga mbwa. Sasa sikujua nimefugia mke au nilifugia nini, lakini najua mwenyewe nilifugia nini. Sasa hata anayefugia anajua amefugia. Yani jamani, naanza kuona uzuri wa pale. Sasa pale hamna kufunga, hamna kama makufuli, hamna anasema mimi hapa lipo, chukua funguo utangulie. Mimi nataka kuondoka hapa, mama nipe funguo, eti nimefunga, lakini nimefunga nini? Kwa hiyo hapa tayari ameeleza hakuna mchana wote humo, hamna usiku, nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani yake, na ndani yake huo mji hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala Yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
Amina.
Jamani, simseme amina.
Amina.
Yesu anakuja. Watakaoingia ndani ya ule mji ni waliokubali kusuluhisha mambo yao, waliokubali kutengeneza familia zao, waliokubali kumaliza na watoto wao, waliokubali kumaliza na wake zao, waliowajali kwa namna ambayo si ya kawaida. Kule mbinguni hawataingia watu walio wagomvi, kamwe hawataingia. Hawataingia. Wale walio wagomvi, wale wenye tabia za uzinzi wataingia mlango gani ule? Hivi ni ule wa Ruben? Wa Ruben wale wataingia? Hamna. Sijui. Yeye aliyefanya uzinzi na mke wa baba yake, kuna laana iko ndani yake. Sina muda wa kuchambua hayo mambo, lakini wewe utaingia mlango upi? Upi? Kwa tabia yako yenyewe inaonyesha kwamba unakosa mlango wa kuingia. Unakosa mlango wa kuingia. Na naomba nisome kitabu kile cha Isaya, cha Ufunuo sura 22 mstari wa kwanza. Nataka kueleza habari ya ule mji. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima. Ufunuo 22 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kile kiti cha enzi cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Haleluya.
Amina.
Mji wa Yerusalemu hakitaingia kamwe kinyonge. Na ndipo anapoangalia katika ule mto, Yohana anaona kwamba katika ule mto ambao umepita katikati yake, asema katikati ya ule mto alipotembea akaona mto, na pembeni yake anaenda akaona ule mti wa mema, ule mti wa uzima, ambao ule mti wa uzima unazaa majani, matunda yake aina 12 kila mwezi, haurudii tunda. Hapo mahali si panafaa kukaa. Leo hapa nikitaka apple, nikitaka nisipati, nikitaka maembe hapa sipati. Yaani mpaka uhangaike uende Tanga Tangamano ndio unapata pata angalau vimeletwa kule, hapa hamna. Lakini ule mji hakuna kitu kinakosekana. Matunda ya aina zote yapo, tena yapo kwa kila mwezi. Kama mwezi huu ni pera au nini tayari. Na ndipo hapo naona wale wote parapanda imelia, watu wamebebwa wako kule mbinguni, hapo juu angani. Hapo. Maana Biblia inaeleza, vitabu vya rejea vinaeleza kwamba tutatembea ndani ya siku 7, na siku ya 7 tutakuwa hapo angani. Siku ya 7 tukiwa hapo angani, naomba kupe picha dakika chache tunapokwenda kuahirisha hotuba ya jioni ya leo. Tukiwa hapo angani hapo ibada yenu kama ambavyo leo unafikiri mhubiri atakuwa nani? Nauliza mkutano, nafikiri mhubiri atakuwa nani?
Yesu mwenyewe.
Atakuwa nani mhubiri? Unafikiri atahubiri hubiri gani? Nisaidieni, atahubiri hubiri gani? Nisaidieni. Nisaidieni, atahubiri hubiri gani? Nyosha mkono. Atahubiri hubiri gani hapo siku ya Sabato ya mwisho? Maana tunaingia hapo mbinguni. Atahubiri hubiri gani? Nyosha mkono kama unafahamu. Hubiri gani atahubiri? Jamani, hubiri gani atahubiri? Yaani hubiri gani atahubiri? Atahubiri hubiri gani? Wote mmenitekewa. Unadhani atahubiri habari ya Sabato? Unadhani atahubiri habari ya kula zaka na sadaka? Hana mpango nazo. Wao nadhani ya kwamba atahubiri habari ya zinaa. Wala ameshaachana nao wale, maana wale waovu wote waliposema miamba tuangukieni, tusitirini, walilala. Mji wako wale wajamaa wako pale wanaenda pale. Atakachofanya cha kwanza siku ya Sabato, atawapa orientation. Ataanza kuwapa maelekezo namna ya kuingia ndani ya ule mji, namna mji ulivyo, kwamba jamani, najua mlikuwa washamba washamba, na sasa tunaingia ndani ya jiji, Unapoingia ndani ya jiji pale kuna vioo, na ukienda pale, unajua nyumba nyingi zile zenye tiles inayoteleza, kuna tangazo kwamba tembea taratibu, hii sakafu inateleza. Naye anatoa maelekezo namna kuingia. Wakati wakiingia ndani ya ule mji, malaika watanyosha mabawa yao, watakuwa wamepanga msafara. Wakati wamenyanyua bawa hili na mwingine bawa hili, wale watakatifu wote watapita katikati ya ile jiji. Simseme amina. Wakati watakapopita watakuwa wanaongozwa, wamepewa maelekezo yote namna ya kuingia ndani ya ule mji, mji ambao hawaingii wenye dhambi, mji ambao hautaingia walevi. Wakati wanapita, ndipo Biblia kitabu cha Ufunuo 22 anaeleza kwamba wakapita katikati ya mto, pembeni ya ule mto na upande huu na upande wa huu mto, aliona ule mti ambao majani yake tu ni ya kuwaponya mataifa. Wakati huo, nataka unisikilize, wakati huo utakakuta kajamaa kanaitwa Leonard kamepita taratibu, kamepenya, kanakula maparachichi na mahembe, kameshiba, kamelala pembeni ya mto, kana raha zake, alafu kamekula jani, hakaogopi kifo tena. Kanaambiwa bado hujafika, amka twende, safari bado ni ndefu. Jamani, semeni amina. Tuko kwenye utalii, tunaingia kwenye utalii ndani ya ule mji, na kutamanisha rafiki yangu, wewe ambaye mambo yako hujaweka vizuri, yaweke vizuri. Ule mji haufai kukosa, una raha zake. Pamoja na changamoto zote unayopitia, ni kuvumilia. Mvumilie mke wako, mvumilie mume wako. Kuna saa utamtafuta hutamuona tena, lakini kuna saa mtaachana. Na kuna watu ambao wataingia mbinguni yatima. Wapo watakaoenda mbinguni hawana wake, wako watakaoingia mbinguni hawana watoto. Kwa nini? Walishindwa kufanya malezi mazuri, walishindwa kuwatengenezea watoto wao amani, waliwakoseshea furaha, watakaa kwa shida sana. Wako ambao wataingia ndani ya jiji wakiwa wako pale, baba ameingia peke yake, hana watoto, hana nani, mke. Mama ameingia peke yake, hana watoto, hana mume. Nataka nikwambie na kwenda kumaliza katika jioni ya leo. Ona huyu Mungu alivyo wa thamani, namna atakachokitenda siku ile atakapokuwa amekuja. Wakati akiingia pale, Biblia imeeleza maneno fulani hapa katika fungu lile la 14, kitabu hiki cha Ufunuo sura 22 na fungu la 14. Naomba nisome mafungu haya. Biblia inasema maneno haya, Ufunuo sura 22 mstari ule wa 14. Biblia ina neno linalozungumza pale, nini ambacho na kinamgusa mtu wewe na mimi. Fungu la 12 asema, tazama naja upesi, na kila na ujira wangu upamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Naam, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Haleluya!
Amina.
Ndani ya ule mji kuna raha, wapendwa. Usikose hiyo raha, usikose. Nini kitakachokufanya ukose? Na ndipo hapa sikia nikwambie, Yesu atakachokifanya atawachukua wale watu ambao, unajua kuna watu watakaoingia mbinguni, watoto wao walikuwa wamekufa, sasa wanachukuliwa, wanapelekwa wakiwa wadogo, wanapelekwa kwa mama zao. Mama zao hawakuingia mbinguni. Roho ya nabii na vitabu kadhaa vinasema wale watoto wa namna hiyo watalelewa na malaika, watakaa mikononi mwa malaika. Mtoto amekufa akiwa na mwezi mmoja, miezi mitatu, watatunzwa na malaika, watawalea. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wao hawakuwa wema, hawakuingia mbinguni. Hawakuingia mbinguni. Utaingiaje ndani ya ile jiji? Mji ambao hauna shida, mji ambao hauna makaburi, mji ambao unawataka watakatifu wote. Nasikia nikwambie, je, kule mbinguni kutakuwaje? Isaya sura ile ya 66, Isaya sura ya 66, Biblia inaeleza habari ya huu mji kwamba ukoje. Isaya 66, Biblia inasemaje? Isaya 66 na mstari wa 23, Biblia 22 na 23, Biblia inasemaje?
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu,
Nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
asema Bwana, ndivyo uzao wenu
ndivyo na uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato.